Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikafanya ufanikiwe. Moja ya vitu ambavyo vinaweza vikakufanya ufanikiwe ni mahusiano mazuri kati ya wewe na watu wengine. Mahusiano mazuri ndio inajenga kitu ambacho watu wengi sana wanasema connection, network, ni kutokana na uwezo wako mzuri wa kuendo mahusiano. Zungumzi mahusiano ya kimapenzi, ila nazungumza mahusiano ya kibiashara kati ya wewe na mtu mwingine. Aidha bosi kwa wafanyakazi, wafanyakazi kwa bosi, kampuni moja na kampuni nyingine, biashara moja na biashara nyingine. Kama kuna kuwepo na element ya mahusiano mazuri, kufanikiwa kupo rahisi sana. Ndio maana naenda hata mijini utakuta maduka ya hardware yote yapo sehemu moja. Kwa sababu gani? Kwamba mteja anaamini kwamba nikienda kwako nikikosa nitapata kwa rafiki yako. Na mteja mzuri ni yule ambaye, mfanya biashara mzuri ni yule ambaye dukani kwake kikikosekana kitu, ataenda kwa jirani yake kukichukua, atamletea mteja wake. Sasa huwezi kwenda kuchukua kitu kwa mteja, kwa jirani yako, mfanya biashara mwenzako, kama hamna mahusiano mazuri. Ndio maana mahusiano huwa yanabeba kila kitu kwenye biashara. Shida moja naiona kwenye mahusiano, watu wanachanganya sehemu moja. Kwa mfano mnaweza mkapewa, mmepata platform ya watu wote kuwa sehemu moja. Wewe target yako au mahusiano ambao wanakuja zaidi ya kimapenzi. Hiyo ndio imekuwa changamoto. Kwa mfano mnaweza mkawa mmeenda labda kwenye course, of course, kwenye seminar, kwenye course. Wewe kila mwanamke unayemuona mzuri unaamini kwamba huyu anapaswa kuwa mpenzi wangu, lakini unasahau lengo mama aliloleta pale ni kwamba kuja kufanya ile course, kuondoka na ule ujuzi. Yule anaweza akakusaidia zaidi kushare ule ujuzi. Na mwanaume, mwanamke pia, kila mtu anayemuona pale anahisi kwamba huyu anaweza akawa mume wangu. Pale lengo mama ulikuja kutafuta connection, kutafuta mahusiano, kutafuta ujuzi wa kibiashara. Wanasema hivi, mwanaume ambaye mwenye uwezo wa kucontrol zipu yake, yani mwanaume ambaye anaweza akajizuia chini, anaweza akajizuia zipu yake asifungue kwa kila mwanamke, yupo kwenye nafasi kubwa sana kufanikiwa. Lakini pia mwanamke ambaye mwenye uwezo mkubwa wa kucontrol moyo wake, kwa sababu mwanamke mapenzi ni sehemu ya moyo wake. Kwa mwanamke ambaye mwenye uwezo mkubwa wa kucontrol moyo wake yupo sehemu kubwa sana, yupo na nafasi kubwa kuweza kufanikiwa. Lakini mwanamke ambaye hawezi akacontrol moyo wake, huyo ana riski kubwa sana. Kwa sababu gani? Mwanamke anaweza kumfanya biashara mkubwa sana, lakini kama akikupenda atakupa kila kitu ili mradi wewe ufurahi. Sasa hivyo vitu, kila kitu ambacho anakupa kina faida kwenye biashara au kina hasara. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho tunapaswa tuangalie. Mahusiano ni mazuri, lakini kitu muhimu mwanaume kucontrol zipu yake, mwanamke kuwa na uwezo mkubwa kucontrol moyo wake, utaweza kufanya kila kitu. Ndio maana utakuta watu kwa mfano kwenye mmechukua group la seminar, group la lolote lile, we mwanaume kila muda una DM kwa watu ili mradi ukimwona mdada tukapost kaongea sauti nzuri na nini, umfuate kwa lengo la biashara, unamfuata kwa lengo la kutongoza, unapoteza. Kumbuka hao watu wanawasiliana, unaweza kuzungumza na watu watatu na wao wenyewe wasichana wao wakawasiliana, wakakuona wewe pia ni mtu wa ajabu. Mwisho wa siku utaamua ku left group kwa sababu ulishafanya vitu vingi vya ajabu, uliamini ulifanya peke yako, lakini kumbe mwisho wa siku unapoteza fursa nzuri sana. Kwa hiyo lazima tuwe na kitu kizuri, kwa mfano mahusiano ndiyo ambayo yanabeba biashara. Najua ndugu zangu ambao muda mwingi tunazungumza, mlikuwa mnatamani sana niwe nazungumzia biashara. Leo nimewapa tu introduction, mahusiano mazuri. Kila mahusiano mazuri unapaswa kuyatunza, lakini unapaswa kutofautisha kati mahusiano ya biashara na mahusiano ya kimapenzi. Kwenye sehemu yoyote ambayo unakuwa kwa ajili ya kutafuta connection, basi itunze ile connection kwa ajili ya biashara, ikusaidie kesho kufanya vizuri kwenye biashara. Lakini ukiingiza mada nyingine, yule mtu anaweza kuona wewe pia huna akili, anaona wewe hauna focus. Kupendana kupo tu. Tengeneza sababu ya mtu kukupenda. Ukiwa mfanya biashara mzuri, utakutana na watu ambao wanakupenda kutoka kwenye hiyo biashara. Lakini siku ya kwanza ukianza mambo hayo kidogo yanakuwa sio mazuri. Kwa hiyo mwanamke control moyo wako, mwanaume control zipu yako, biashara itafanikiwa na malengo yote yatafikiwa. Naitwa PIDECK underscore. Naweza kaniita Mr. Consultants, mwanzilishi wa KB Consultants. Karibuni sana KB Consultants. Instagram andika KB Consultants TZ, follow pale, kila kitu utapata pale kuhusu biashara. Lakini PIDECK underscore Instagram pia, Facebook na sehemu yoyote vile napatikana hivyo. Ciao.